Huyu mtu amegharamia hizi vitu kuzitafuta. Nataka nikuoneshe njia ya mpumbavu vile ambavyo ilivyo, maana shida ya mtu mpumbavu, mdomo wake umebeba mauti. Haleluya! Na ni hatari sana, maana mtu mwenye mdomo wake hauna hekima kuharibu kila kitu. Bwana asifiwe. Maana hujiangalia nafsi yake tu, huangalia mahali atafaidikia, huangalia na kufurahi yeye akisaidika, mwingine akiumia. Hiyo ndiyo njia ya mtu mpumbavu. Bali mtu mwenye hekima huleta suluhisho. Mtu mwenye hekima hufurahi wakati anaona ya kwamba kuna maelewano, anafurahi wakati anaona ya kwamba watu wanaambatana vizuri, wakati anaona umesimama. Hiyo ndiyo hekima. Hey, Bwana asifiwe. Ukiangalia Daudi vile ile njia anaitumia, Biblia inasema ya kwamba lakini yule mume wa Abigaili, yaani vile ambavyo alijibu wale watu Daudi alikuwa amewatuma, Daudi aliona ya kwamba huyu mtu huyu hata siwezi samehea. Kila kitu kenye kinatambaa kwake, yaani kitu kiko hai kwa hiyo boma, nitaua yote. Haleluya! Lakini mambo yote inaletwa kwa nini? Kwa sababu ya kitu kinaitwa kukosa hekima. Bwana asifiwe. Haleluya! Kukosa hekima ni hatari, kwa sababu Daudi alipotumana alitumana kwa njia nzuri na akapeana sababu, na hakukuja ati ni kwa lazima, bali anajiomba. Bwana asifiwe. Kama vile ambavyo unasikia kwamba mtu anakuja na anabisha hata hajakusalimia, "Nipe maji." Sasa hata kama ni wewe, ona, hata kama ulikuwa na mtungi 10, huyo mtu utampea maji? Bwana asifiwe. Ndio kumwira hadi akanywe maji akutahite. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu mtu kwanza, vile ambavyo amekuja inakuonyesha huyu hata kama ako na, yaani ni kama ni yake, anastahili akuje na njia ambayo inafaa. Tafadhali, niko na kiu. Haleluya, ninaumia, unaweza kuwa na maji unisaidie, kwa njia ambayo inaeleweka. Lakini akikuja na njia ambayo haistahili, hata kama uko na hiyo kitu ambayo anahitaji extra, hauwezi ukampatia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hivyo hivyo ndivyo unakuta ya kwamba mambo mengi yanaharibika ni kwa sababu ya watu kukosa hekima. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana hata nchi ikipatikana watu ambao hawana hekima, itakuwa ni shida, itakuwa ni malumbano, itakuwa ni vita kila wakati. Lakini ikiongozwa na mtu mwenye hekima, neno lake tu moja linatuliza mambo mengi. Maana hataongea mingi, yeye akiongea moja kunapatikana suluhisho. Bwana asifiwe. Lakini ukipatikana kiongozi ambayo hana hekima, kazi yake itakuwa ni kuchoma. Akiongea tu neno, watu wanalimana. Akiongea tu kitu, watu wanafurugana. Maana mdomo wake umejaa mauti, mdomo wake umejaa fujo na mambo machafu. Bwana asifiwe. Na ndiposa unasikia kwamba huyo Yesu anazungumzia hili jambo, hekima ndio bora kupita silaha za vita. Haleluya. Maana unaweza kuta ndugu na ndugu wameinuliana mapanga, lakini kwa ajili ya mtu mwenye hekima, neno kidogo tu, au wao watu mpaka wanasalimiana, kunapatikana suluhisho. Bwana asifiwe. Na hawa watu ndio wanahitajika katika jamii, katika society, katika makanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa familia zetu. Kuna mtu jana usiku alikuwa ananiambia Tangu hao yanaona mambo ni ngumu. Jana usiku tu ananiandikia, ananiambia, ndugu, kwani hivi ndio kuna kuaga? Haleluya. Sasa hili neno lilikuja wakati ulipokuwa tukiongea na yeye, nikakumbuka miaka kadhaa ambayo imepita, kuna mtu alitembea mahali nilikuwa ninakaa, nilikuwa nimehostiwa na mtu tu, nilikuwa nakaa kwake nikijipanga kutoka, na kuna jamaa alikuwa anakuja kujaga hapo na alikuwa na mke. Sasa siku moja ikafanyika, akakuja kutembelea mama moja, na sasa hii huyo jamaa ni pastor. Nataka uone ya kwamba hata unaweza kuwa na mafuta, haleluya, unaweza kuwa umejaa neema ya Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa hekima, kila mtu anaenda na njia yake. Bwana asifiwe. Yule mama mambo ambayo aliambiwa mpaka alitoka hapo, nikamwambia tu straight, muje tengeneza kitu hapo, umewasha moto ambao sijui kama utazimika, maana haikuwa na haja ya kufuruga huyo mtu, maana ukifuruga nyumba ya mtu utasaidika na nini? Haleluya! Faida itakuwa ni nini? Wakati watu wanaachana, wakati mwingine analia, itakusaidia na nini? Bwana asifiwe. Sasa hiyo ninaona ya kwamba tu kwako ni vita, kwako amani ni kama iliendaga ugeni, eh? Unaionaga na watu wengine. Sasa ichukue hiyo, inasaidia mtu na nini? Maana nilisikia uchungu na ni mtu ambao unamnaitana ndugu, ni jambo ambalo niliona si mzuri hata kidogo. Akaanza kumwambia kwamba huyu bwana yako sijui anaga akili hata anakuja, yani anaongea vitu zingine mpaka nikaanza nikasema, mtu wa Mungu, yani wewe unaodungata kweli? Haleluya, mtumishi kabisa, hivi ndio kazi nafanya. Lakini tena juu uko kwake sitabidi ucheze chini, wanasema kucheza chini. Haleluya. Unachangia lakini si sana, maana hata wewe uko kwa wenyewe unatasikia unakaa ni kama unatuambia kenye tunafaa, siweze kwanza ukajisaidia. Bwana asifiwe. Lakini nikamwambia haijakuwa mzuri. Baada ya wiki moja, matokeo ndiyo hiyo, ikakuwa vita, maana alienda kufurugana. Yule mwenye alikuwa anamwambia hizo vitu kupigiwa, alisema yeye hajui kitu kama hiyo, sijui hata kama wale hata wanaongeleshana. Na mwenye anafanya hii mambo ni mtu ati mnaitana ndugu, sijui kazi, sijui shemeji, vitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa najiuliza jana usiku, huyu jamaa nimwambie maisha ni ngumu sasa, yaani watu wanakuwa funny. Mtu anakuambia wachana na huyo pengine bwanako, wachana na huyo mke wako, wachana na huyo mume wako, na yeye kwake hajaachana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bali nimwambia hiyo ni kawaida ya maisha. Angalia watoto wanaenda kwa barabara. Hiyo ni kawaida ya maisha. Lazima upambane ukimuomba Mungu akusaidie na akupe amani. Haleluya. Utatoboa. Lakini kama mdomo wangu umejaa upumbavu, nitafuruga. Neno moja tu limetosha kufuruga kila kitu, na neno moja tu bado linaweza kuunganisha watu ambao wamekosana miaka mingi. Bwana asifiwe. Nikaangalia mambo ya hekima, ati ya kwamba ni bora kuliko silaha zote za vita. Haleluya. Nakumbuka mwenye anazungumza huyu ni hakuwa tu na hekima tu, hekima tu juu ni hekima, alikuwa na hekima ambayo imejawa na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kumaanisha hata anapotoa hapa, anapoongelea mambo ya hekima, anaongea anachokijua. Akasema ya kwamba hekima ni bora kuliko silaha zote. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata wakati nchi zinarumbana, nchi zinapigana, kunatokea tu mtu mmoja anaongea tu neno na hiyo vita inasimamia hapo. Haleluya. Lakini ukikuja na fujo na kifua, Umekuja kama mpumbavu. Maana katika vita wote mnaumia, mkimbishwa na mkimbishani wote wanahema itondu ũgũgĩthiĩ kũrũa ũguo nawe ndũgũkiumĩra. Haleluya. Ama wewe unaenda kupigana na wewe hutagongwa. Haleluya. Kama hizi vita zinaendelea za Israel na Iran, ni kuna faida inakujia hapo. Bwana asifiwe. Si unaona inaenda inaharibu karibu kila kitu, lakini hawa watu wakikaa, kukipatikana mtu mmoja mwenye hekima, wakuje pamoja waongee, italeta faida na italeta suluhisho. Nikaangalia mambo ya hekima, mara mingi nilikuwa naisoma nikipita, lakini ukiangalia kwa undani ni jambo ambalo halistahili kukosa ndani ya Mkristo, maana kanisa ndiyo mara mingi linapeana mwelekeo, lakini unakuta siku hizi kanisa wengine sasa ndio wanaongoza wengine kuvurugana, mpaka siku hizi sasa imekuwa kuna mlengo, nasikia sasa hilo ni ya ODM hilo. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana, ili tukakue chumvi, tukakue na taste. Haleluya! Katika mambo ambayo tunayofanya tukakuwa na taste. Ukienda mahali kunapatikana suluhisho, lakini si kwenda kuona mgonjwa namwambia hey, ati umeenda kumwona hey, unakuona kweli. Haleluya. Kuna siku tulienda kuona mtu Mother Kevin hapo alikuwa akiongezwa maji, mwenye tulikuwa naye kasikia amemuuliza hii mũndũ kotanyuaga maĩ sasa kotanyua maĩ ũrongererwo maĩ maingĩ ũguo kwani? Haleluya. Hata kama huyo mtu alikuwa pole, huyo si anakufa kwa sababu mdomo wako hauna suluhisho. Mpaka nikajiuliza sasa, ulikuwa unakuja kufanya nini? Maanisha huyo mdomo wa huyo mtu hauna hekima. Bwana asifiwe. Ninafika mahali mtu akikuona hata anaweza kuita watu wakuwa wamekosana kabisa, ndio huko no ni kuraga, lakini ukiitwa nginya andũ magatigwo makĩoeka mũtũrĩre ũkoragwo wĩ mwega atĩa, tondũ nĩ waingĩra gatagatĩ kao na wacokia ngwatanĩro njega. Maneno ya hekima. Bwana asifiwe. Yaani ukiwa nayo imepita kila kitu ambacho uko nacho, silaha zote za vita, imepita staili zote za vita. Bwana asifiwe. Sitaendelea sana, ni kwa sababu ya muda na wakati. Muda na wakati, wacha nikaachia hapo na Bwana akawabariki.